Tamasha hili. Kama si nguvu ya wanasimba kuja kwa wingi katika siku ya Simba Day, tamasha letu lingekuwa tamasha dogo kama yalivyo matamasha mengine hapa nchini au Afrika kwa ujumla. Lakini kwa kuwa tamasha letu mashabiki wengi wa Simba mnakuja, mmelifanya tamasha hili kuwa tamasha kubwa, tamasha bora duniani, na tunajivunia hivi sasa. Tayari tumeshaweka alama ya tamasha letu kuwa kubwa, tamasha letu kuwa bora. Hatupaswi kushuka chini tena. Msimu uliopita tulifanya vizuri kwa mashabiki wengi kuja uwanjani na uwanja ukajaa. Msimu huu vile vile tunapaswa kufanya vizuri zaidi kwa tamasha letu, watu wengi zaidi kuja uwanjani. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba wekundu wa Kunduchi Mtongani, baada ya kufungua tawi lenu, shughuli yenu ya kwanza mnayopaswa kuifanya kwa pamoja kwa umoja wenu kama tawi ni kuja uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya tarehe 10. Natumai mmeshaanza maandalizi ya kukusanya viingilio na nauli, lakini niwahimize tena, mwenye naitana mnaenda kula.
Hamidu, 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 acha hizo kodi za watu, endelea bwana. Acha kula password za watu.
Kwa sisi mmetuacha hapa mnaitana kwa majina.
Acha password za watu. Ahmed, endelea mwanangu. Acha kutoa password za watu. Endelea, ubaya ubwela huo.
Ni kweli
Huo ni ubaya ubwela.
tumerudiana wenyewe kwa wenyewe kwenye ubaya ubwela. Nashangaa watu wanyanyuka wanakwenda wanarudi.
Hamidi, hiyo ndio ubaya ubwela pande
Ndugu zetu wa Yanga Smile wameondoka, wamerudi na sahani. Nikasema labda wakuwa wageni wamekirimiwa. Sasa hivi naona hapo wananyanyuka mdogo mdogo tu. Kaanza Kisugu, GB, wameisha sasa. Wewe mzee, nyanyuka. Kuna hatari ukafutumu.
Baba, hiyo ndio ubaya ubwela pande
Mwambie babu yako anaharibu bwana.
Kwa hiyo ndugu zangu wa Kunduchi, kama hujawahi kufika Simba Day, kama hujawahi kwenda Simba Day, ifanye hii kuwa Simba Day yako ya kwanza katika maisha kuja uwanjani. Wangapi hawajawahi kwenda Simba Day? Ni wengi, ni wengi. Basi hakikisha mwaka huu hii inakuwa ni Simba Day yako ya kwanza na wewe kwenda kuungana na wanasimba wenzio. Na utakapoenda Simba Day, utakaporejea utakuja kuwahadithia na kuwatambia watu wote wa Kunduchi kwa mambo mazuri ambayo utayaona siku hiyo uwanjani. Mwana Kunduchi, usikubali kubaki nyumbani siku hiyo, usikubali kubaki kazini siku hiyo, usikubali kubaki popote. Mwana Kunduchi, tarehe 10 ya mwezi wa 9, amkia Benjamin Mkapa. Kwa wale ambao tayari walishanunua tiketi zao kwenye mechi ya fainali dhidi ya Berkane ya kombe la shirikisho, kama tiketi yako unayo hiyo hiyo utaitumia kwenda uwanjani siku hiyo. Lakini kama unataka kubadilisha, kwa mfano ulikata mzunguko, lakini sasa unataka kubadilisha kwenda kukaa VIP B ama VIP C, basi unalazimika kununua tiketi mpya, kwa maana ya kununua kadi mpya na tiketi mpya, kwa sababu kadi uliyokuwa nayo ile ambayo ulinunua tiketi ya mechi ya fainali huwezi kununulia tiketi nyingine ya Simba Day. Hivyo itakulazimu kama unahitaji kubadilisha daraja la kukaa, inakulazimu ununue tiketi nyingine. Lakini kama unataka kukaa pale pale, basi tiketi yako ile ile ya fainali ndiyo utakayoitumia kuingia katika siku ya Simba Day.
Bado.
Lakini kama huna kabisa tiketi, nunua tiketi yako sasa, twende kwa pamoja, twende tukaifurahie siku yetu ya Simba.
Naam. Wasema?
Hii ni siku ambayo kila mwana Simba anapaswa kujivunia.
Ni yeye mwenyewe bwana anazungumza hapa.
Hii ni siku ambayo kila mwana Simba anapaswa kujiringia.
Anaongea hapa.
Watu wengine wanatamani na wao wangekuwa na siku bora kama hii ya Simba Day.
Inabidi afanye utaratibu upate kadi.
Na tusiende mbali, tuwaulize wale ndugu zetu wa Yanga Smile pale, unatamani kiasi gani Simba Day ingekuwa ya kwenu?
Naam. Nimekukata na hela.
Watakwambia namna gani wanaitamani Simba Day.
Sijajua ila haifiki 5,000.
Sasa sisi wana Simba wenyewe hatupaswi kuichukulia poa siku hii, tunapaswa kuichukulia kwa uzito wake, tunapaswa kuichukulia kwa thamani yake, kuhakikisha kwamba hakuna mtu anabaki nyumbani siku hiyo.
Haifiki 5,000. Haya sawa, ngoja kwanza nifanye kazi, nitakutafuta baadaye. Nitakutafuta baadaye kidogo.
Nikuagize mwenyekiti wa tawi la wekundu wa Kunduchi Mtongani, hakikisha wanachama wako wote 78 unawapakiza kwenye gari, wanakuja Benjamin Mkapa bila kumsahau Kuruthumu.
Baba tukaujaze uwanja taifa, tukaujaze uwanja taifa, tukaujaze uwanja taifa. Weke majaji ni 7,000, nakosaje? Weke majaji ni 7,000, nakosaje? Weke majaji ni 7,000, nakosaje? Mama tukaujaze uwanja taifa, tukaujaze uwanja taifa. Weke majaji ni 7,000, nakosaje? Mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Lakini nitoe angalizo moja. Mazoea kwenye matawi mengi wanakuwa wanakusanya viingilio na nauli za watu, alafu siku ya tukio ama siku ya mechi ndio wanatoka Mtongani wanakwenda uwanjani, wakifika ndio wanunue tiketi wagaiane, kisha waingie uwanjani. Hii ni Simba Day, tiketi zinawahi kuisha. Ili msiingie kwenye tabu, wanachama ambao tayari wameshanunua, washatoa viingilio vyao na tiketi zao, kanunueni tiketi hata kama ni 10, 20. Wengine watakapoongezeka utakwenda kuwanunulia, lakini usisubiri mpaka wote wamalizike ndio muende mkanunue kwa pamoja. Mtakuta tiketi zimemalizika, alafu wanachama wako wa tawi lako watakosa nafasi ya kuingia kwenye tukio la Simba Day. Lawama zinaangukia kwa mwenyekiti ama kwa mtunza fedha. Kuepuka yote hayo, waliotoa kiingilio hata kama ni watano, nunua tiketi zao ziweke hapo. Wengine watakaotoa baadaye na wenyewe utawanunulia kwa muda wao, lakini wale waliowahi kutoa wawe na uhakika na tiketi zao mkononi. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu wa Kunduchi, niseme hongereni sana, mmeweza, mmelifungua tawi lenu na hamjalifungua kinyonge, mmelifungua kibabe kweli kweli, Kunduchi nzima imetikisika. Na niwapongeze vile vile ndugu zetu wa Yanga Smile kwa kujumuika nasi kwenye uzinduzi wa tawi hili. Bila shaka kuna vingi mnajifunza, ikiwemo wali mtamu ambao mmepewa, mmekula. Hamjawahi kula wali wa maana kama huo katika maisha yenu, lakini leo mmekula wali hapa Kunduchi. Mnapaswa kuishukuru sana Simba Sports Club.
Msimbazi mwenyewe unaiona, Msimbazi mwenyewe unaiona. We kama unaipenda njoo usione noma. Yebo yebo siokoe, unaweza ukama. Yebo yebo siokoe, yebo yebo siokoe. Huo mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Kwa hiyo chakula chetu mmekula, kilichobaki ni kwenda kuwapa kichwa. Asanteni sana. Sasa nimkaribishe mzee Kisiwa naye aweke mawili matatu. Baada ya hapo shughuli tuwe tumeikamatisha.